KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Naam, ujambo mtazamaji wa KASACO Media na karibu sana kwenye uwanja wa Baba Juma elo ya tatu mwishoni kabisa mwa kambi huku unaweza kusema mpakani, hata hivyo sio mbaya, na tayari ni kuja kushuhudia dakika 90 za maangamizi kwenye mchezo wa raundi ya tatu. Abetro Habeye Magurifaza wa zoni ya tano dhidi ya watu kutoka mpakani, walinzi wa mto Nyarugusu Otrasku na kijani chao kwa ajili ya kuja kukamilisha vyema kweli dakika zile 90 za maangamizi katika uwanja huu wa elo ya tatu Baba Juma, ambapo ni uwanja wa kihistoria kweli, uwanja ambao umebeba hatima ya timu zote mbili hizi hapa. Kanuni zile za kupeana mikono zimeanza kutafsiriwa leo tukiwashuhudia Orange Boys Abetro Habeye Magurifaza wa zone ya tano. Kama kawaida yao, rangi ya orange pamoja na blue inafanya mchanganyiko wa kupendeza kweli. Upande mwingine ni Otrasku wakiwa na uzi wa kijani na dot nyeupe, inafanya mchanganyiko huu kuonekana wa kishua zaidi. Ni dakika 90 zinakwenda kuamua Otrasku dhidi ya Abetro Habeye. Abetro Habeye mchezo wa mwisho walimkanda mtu bao zuri kweli la kichwa alolifunga kiungo punda Cornelio, lakini pia upande wa Otrasku mchezo wao wa mwisho alifunga mchezaji mzaliwa mabao mawili na bao lingine moja likawa la kujifunga, wakicheza dhidi ya Young Boys kutoka A ya tatu na F ya tatu, na tayari kumbukumbu zinasaviwa kuchukua picha pamoja, ishara ya kwamba ni mchezo wa kihistoria, hivyo lazima kumbukumbu zibaki zikiseviwa. Upande ni Magurifaza kutoka O ya tatu, walinzi wa mto Nyarugusu ndani ya milingoti mitatu kwenda kufanya kile ambacho waliafikiana kufanya. Sijui ni kusali, sijui ni kunuia, sijui ni kitu gani kinafanyika, lakini wote wamejaa kwenye milingoti mitatu kabla ya dakika 90 za maangamizi, na itakuwa ni nafasi nzuri pia kukusogezea vikosi kutoka pande zote, na hawa ni walinzi wa mto Nyarugusu Otrasku. Katika nafasi ndani ya milingoti mitatu amesimama Jafari akiwa na uzi nambari 70 mgongoni, yuko Donald akicheza na mguu wa kushoto na uzi nambari 5 mgongoni, yuko Chink akiwa na uzi nambari 18, lakini yuko Simba mnyama kweli namba 4 mgongoni, yuko Bek Jambazi akiwa na uzi namba 20 mgongoni, yuko Stones nambari 3 mgongoni, yuko Generator Samuel nambari 7 mgongoni, lakini yuko Ngebale akiwa na uzi nambari 8, Espoir Bilos Maestro 11 mgongoni, mzaliwa ambaye aliwaangamiza vibaya kweli Young Boys back in days akiwa na uzi nambari 17 mgongoni, na Luck Dub anafunga wachezaji 11 akiwa na uzi nambari 6 mgongoni. Magurifaza kutoka zoni ya tano Abetro Habeyo pia wanamaliza kufanya mazoezi yale ya kupasha kidogo home up kwa ajili ya kujiweka vyema kuhesabu dakika 90 za maangamizi, na hii hapa ni line up yao. Akisimama ndani ya milingoti mitatu Deza Courtois save anapenda kujiita hair plan, hair save, yote ni majina yake. Ndani ya milingoti mitatu akisimama kuna kuwa kuna shaka kabisa. Nafasi ya pili amechukua Yao Kwas Mwalimu Mwange, yuko pale karibu kuhakikisha kwamba dakika 90 zinatamatika vyema kweli, lakini pia ulinzi wa kati ni kiungo Punda akiwa na uzi nambari 6 mgongoni, lakini pia yuko Disconnect Peter Lubanga, yeye na Joseph Mbonye wanaunda ulinzi wa nyuma, lakini pia nafasi nyingine ni Kilo Kibwana Benton akiwa na uzi nambari 5 mgongoni. Katikati mwa uwanja anasimama Jamba jitu la kwenda juu, lakini pia mbele yake anasimama Silva Mbegu kutoka Brazil akiwa na uzi nambari 10 mgongoni, mguu wa kushoto wa dhahabu huu ambao tunakuwa tunaushuhudia zaidi ya siku nyingi kweli, akifanya makubwa, na yeye ndo aliyetoa pass nzuri kweli eneo lile la free kick na kufanya bao la ushindi ambalo limepelekea leo wanakuja kucheza mchezo leo. Laiti game ile wangepoteza tusingewashuhudia leo, lakini kwa sababu ya maajabu kutoka kwenye mguu wa Silva, bas ahueni na nafasi ya kuendelea kutafuta taji la tatu wanayo. Lakini pia yuko Seldo Joaquim, anapenda kujiita Papa Joaquim akiwa na uzi nambari 8 mgongoni, anasimama kwa ajili pia ya kufungua 90 za maangamizi. Lakini yuko Garnacho Yoro, moja kati ya wachezaji nyota kweli katika mazingira ya uwanjani. Kuna namna anatesa watu, kuna namna anawaacha watu hoi. Ngoja tushuhudie tena dakika hizi 90 zitakuwaje kwa upande wa Garnacho Yoro. Mali ipo katika uwanja. Kipenga cha kwanza kinasubiriwa kuhesabu dakika 90 za maangamizi.
Otrasku, kiungo punda Cornelio, kiungo punda Cornelio anasubiri pumzi ya kwanza ya mwamuzi kwenda kuhesabu dakika 90 na kuangalia ni namna gani wanatoka na ushindi hapa katika uwanja wa Elo ya tatu. Ukiita Baba Juma hujakosea. Kipenga kimesikika. Karibu sana kutazama mchezo wa asali na sambusa, mchezo wa furaha kweli, mchezo ambao umeteka hisia za wengi. Katika umiliki ni Abetro Habey Orange Boys, anayewekewa mali Ganacho Yoro. Ganacho Yoro anaacha kwake Silva. Wow, mtaalam Silva aweka cross utamu kuelekea ndani kule na babatiza. Umiliki ni kwa Otrasku. Bilos Espoir anaiweka katika uwanja tena katika nafasi nzuri ile. Disconnect Peter Lubanga Masudi jaribu kucheza nyuma ya ukuta, anaitwa Bek Jambazi, fanya back header kurudi nyuma wa Jafari wa kwanza, anaujaza kwenye mikono yake, ni mali ya kwanza eneo la nyuma kutengeneza mashambulizi katika uwanja, eneo ni njia za kupita kumtafuta mzaliwa, ametafsirika kufanya madhambi. Ni miliki wa mali ni kwa Abetro Habe, jaribu kufanya back pass, Cornelio poteza mali ile, mzaliwa cheza njia za nyoka kumtafuta Generator Samuel, lakini amekaa vyema kweli pale, mali imekwenda nje, lakini imeonekana kimbunga kikubwa kweli kinakuja kukumba baadhi ya wachezaji hapa. Kuna namna mchezo umesimama kwanza kuhakikisha kwamba vumbi hili lenye uzito zaidi ya tani moja. Mzaliwa Rastaman, mzaliwa Maxi Nzengeli wa dakika za jioni, cheza katika njia nzuri kweli. Ngebale acha back pass, poteza mara, anakaa vizuri tena Betro Habey. Mali imejazwa nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya nyuki wa zone ya tano. Anakaa vizuri na kuondosha mali ile mzaliwa Maxi Nzengeli wa jioni, cheza madhambi, ni freke kwa faida ya manyuki wa zone ya tano, Magud Faza kutoka zone ya tano. Abetro Habey mabingwa mara mbili kambini, ubingwa wa kwanza wakichukua watoto wadogo cup, ubingwa wa pili wakichukua Kasako Media, sijui ilikuwa ni raundi ya ngapi ile. Jamba jaza kabumbu ndani ya penalty area, nafasi nzuri kumtafuta Papa Joakim, anawekwa chini, mwamuzi anasema kwamba inuka na tuendelee kuhesabu dakika. Jafari cheza kwa njia kumtafuta mzaliwa, mara imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha yao kwas Mwalimu Mwange unafichwa ndani tena katika nafasi ile, akaa vizuri Jafari. Simba mmiliki wa mara ni kwa Otrasku under control Stones na kwa mpira mrefu ndani kule anakataa disconnect Peter Lubanga, Samuel Generator, Espoir Bilos. Wow, back pass katika uwanja Stones anaweka madhambi yanachezwa kwa faida ya Otrasku, cheza nyuma ya ukuta Espoir Bilos wa kwanza, lakini anakaa vizuri, hair save Jeza ndani ya milingoti mitatu akisimama yeye, kuna kuwa kuna shida kwa namna moja. Joseph anaiomba mali katika uwanja, Chink anaikataa ile, anakutana na ukuta Espoir Bilos mali ile wanasanda gamba Lakdub anakataa mawasiliano yale, mpira juu katika nafasi Samuel Generator weka cross utamu kuelekea ndani kule, fanya acrobatic mzaliwa Espoir Bilos ndani ya penalty area, Bilos It Espoir Bilos maestro, fundi wa kabumbu, fantastic goal, fantastic acrobatic.
Anasema kwamba hii ni ya kuomba radhi, sio bao ambalo mimi nalihesabu. Anasema kwamba ni msamaha ambao nawaomba kwa bao lile lililoshindwa. Espoir Bilos Junior, kijiji chote kiko mgongoni mwake. What a goal! Amenyooka akafuata mahali ile Sebdeza, mbavu zikaachana, mpira umeingia pale panapotagia kuku. Alinyooka vile anavyoweza Deza, lakini mbavu zikaachana, nyonga zikaachana. What a goal! Ni Espoir Bilos anasema kwamba ni msamaha na kuombeni, ni msamaha na kuombeni, ili sio bao ambalo mimi nalihesabu, bado bao langu sasa, na kuombeni msamaha baada ya kushindwa bao lile. Espoir Bilos super maestro, winga kweli kweli, sio winga wa Kariakoo. Wanangu wa daa wanajua mawinga wa Kariakoo walivyo. Huyo ndio Espoir Bilos Junior, anaomba msamaha, anasema kwamba hili sio bao langu, hili ni la kwenu kama zawadi, tusubiri la kwangu sasa. Dakika 30 zilitosha kabisa kuwanyongonyesha manyuki. Nani alisema kwamba hauwezi kulamba nyuki? Hatulambi asali, raundi hii tunatafuna nyuki wenyewe. Inawekwa katika njia ya kumtafuta Mwalimu Mwange baada ya kutoka kati. Manyuki wa zone ya 5 imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha. Mwalimu Yao Kwasi Mwange anaiacha katika nafasi, anaiweka kwake kiungo punda Cornelio. Kazi kubwa sasa ni kusawazisha. Silvano Tobo imepatikana. Silvano anaichonga kumtafuta Joaquim Seldo, poteza mali ile Joaquim Seldo, lakini bado kuna nafasi ya kucheza mpira. Mwamuzi anaufunika, ni foul, amechezewa Simba, mchezaji tulivu kweli.
Kwa ajili ya ule. Ndio mchezaji ambaye ameshacheza fainali
Mpira mrefu juju kumtafuta Generator,
Kuna Beto, kuna na Deza, ndio wachezaji ambao wamechukua kombe la JRS.
Njia za kupita mara imekwenda nje, ile ni kabumbu ya kurusha. Under control Silvano, wapi pa kuwasilisha ni kwake Jamba, kiungo punda Cornelio, kazi kubwa ya kusawazisha, maelekezo kumtafuta Disconnect Peter Lubanga. Dona anatunisha ugali, anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Weka mita 6, goal kick. Dakika 35, matokeo ni 1-0, wakinufaika walinzi wa Mto Nyarugusu. Simba mpira mrefu kwenye njia zile za kupita. Generator weka cross utamu kuelekea ndani kule, anakataa kwa mkono mmoja. Mpira mrefu nyuma ya ukuta. K kiungo punda Cornelio anaicheza 1-2, mawasiliano hafifu kweli, amegonga kwa shindo. Bek Jambazi, jina la utani anapenda kujiita hivyo, katika uwanja anamwaga maji, ameyahoga vyema kweli kiungo punda Silva Mbegu kutoka Brazil. Silvano Disconnect Peter Lubanga Masud Jamba under control, weka kamba ndani kule, Jamba out. Wow, wow, it's Jamba! What a shout! Fantastic goal, golden goal again. Huyu ni Jamba, what a comeback! 36 zimetosha kusawazisha. Ni Jamba, jitu limekwenda juu kweli. Huyu ni mkandaji wa namna gani? Huyu anakanda nini? What a shoot Jamba! What a comeback! Golden goal!
Fantastic goal! Wow! Manyuki sasa ni nafasi ya kutengeneza asali. Anaufanya mchezo kusoma sawa. Jamba mwanaume jitu la juu, chezaji la kienyeji kweli, chezaji la kienyeji Jamba 15 mgongoni, anawafanya Manyuki wa zoni ya 5 kurejea katika project ya kutengeneza asali tamu kweli. Project ya kutengeneza asali tamu imeanzishwa na Jamba 15 mgongoni. What a shout, what a player! Wow! Moja moja, kazi kubwa sasa, 35 za moto. Espoir Bilos Junior back pass kumtafuta Dona, cheza revo sivyo, disconnect Masud Peter Lubanga anaweka mali nje, kabumbu ya kurusha kwa faida Otrasku, anatanguliziwa Ngebal Ngena, anaitafuna, anawekwa chini na funikwa, ni foul. Mali inatengwa kwa faida ya Otrasku. Mzani sasa unasoma sawa, 1-1.
Demba amefanya vitu vya zamani sana hapa. Mimi nilikuwa sina tena kumbukumbu nazo.
Espoir Bilos nyuma ya gamba kucheza mkwaju wa free kick. Kipenga kimesikika kumsubirisha Espoir Bilos. Inajazwa ndani kule katika nafasi, anajaa vyema kweli Hair Plan Deza. Mpira mrefu juu juu katika nafasi ile,
Wa kwanza nani? Simba.
Simba Dona katika uwanja ni kwake Benton kile kibwana. Benton cheza na Garnacho Yoro. Garnacho Yoro anapoteza mali ile. Lakdub amekaa vyema kweli. Stones njia za kupita, Stones anapoteza mali na kwenda nje baada ya kile kibwana Benton kuzamisha nje, ni kabumbu ya kirusha kwa faida ya Otrasku. Mzani unatueleza 1-1 pande zote, dakika ya 39, bado dakika 5 kumaliza kipindi cha kwanza. What a game, what a shoot Jamba. Mpira mrefu ndani kule, jaribu kuweka mafichoni, ana control, anatemewa mali Jamba, baba mzazi wa mchezo, anaiweka ndani kule kumtafuta Garnacho Yoro. Lakdub Garnacho Yoro anatoroka, anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? No foul. Aidha wananufaika nani? Tayari tafsiri ya mwamuzi ni kwamba Adebayor Garnacho Yoro ndiye aliyecheza madhambi kabla ya Lakdub. Kipenga tayari kilikuwa kimesikika kumwadhibu Garnacho Yoro. Simba weka mali juu juu kumtafuta Ngebale. Jamba anaisukuma kuelekea upande Benton, ni kona. Benton aliukinga mpira ule akidhani kwamba haujachezwa na mchezaji wao. Ni kona ya pili kwa faida ya Otrasku, ikiwa ni kona ya 4 jumla ya takwimu ya kona zote. Dakika ya 40 imetiki vyema kweli, bado dakika 5 kumaliza kipindi cha kwanza, matokeo yakiwa ni Samuel Generator anaufufua mpira eneo la kona, ameweka cross utamu kuelekea ndani kule, Chinka anairejesha mali bado naishi mwalimu yao kwasi Garnacho Yoro poteza mahali ile, Generator Samuel Generator mimina maji ndani kule, Majalo kwenda nje, iko chini mchezaji anapokea huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji wenzake, lakini madaktari wa timu wanahitajika zaidi.
Kwa kutoa huduma bora kweli. Joseph Mbonye poteza mpira ule, ni Stones anaitanguliza kumtafuta Samuel Generator, anaiweka kwenye mikono ya super save. Deza fanya golden save kweli. Mwamuzi anausimamisha mchezo baada ya kuonekana Samuel Generator bado yuko chini. Hakuna madhambi yote yaliyotafsirika, lakini ni vyema kuwa na fair play kwake. Katika uwanja mali imeanza Silvano Joakim anaitafuta njia. Joakim katika nafasi anapoteza mali ile. Donat njia za kupita. Stones cheza na Mzaliwa, anajaribu kumtanguliza kumtafuta Espoir Bilos. Bilos Espoir, mpira mrefu anaficha kwake Samuel Generator, anakataa mwalimu yao Kwasi Lakdub. Stones Jamba, baba mzazi wa mchezo, fanya back pass kwake Hair Plan. Mpira mrefu juu juu kumtafuta Garnacho Yoro. Lakdub anamudu vyema kweli Garnacho Yoro kwa siku ya leo. Ngoja tuone maajabu ya soka. Generator Samuel amechezwa madhambi, ni foul. Katika nafasi nzuri ile anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Inafunikwa ile, ni penalty inawekwa kwenye jicho la box. Mzaliwa chezewa madhambi kweli. Dakika 45 kipindi cha kwanza, mkwaju wa penalty unapatikana ndani ya penalty area, mkono unafunikwa, weka kwenye jicho la box. Mzaliwa aliwatoroka na wakacheza madhambi, ni penalty. Mpira unawekwa kwenye jicho la box baada ya kuchezwa madhambi, mchezaji Mzaliwa aliwatoroka, wakaona kwamba ngoja tukukwatue hapa ndani ya penalty area. Hakukuwa na namna, mwamuzi aliifunika na kwenda kati. Nani kuchukua ufunguo wa mkwaju huu wa penalty? Langoni akiwa Hair Plan, Hair Save Deza anakwenda kusimama Simba. Nyuma ya mali anasimama Simba kucheza mkwaju wa penalty, yeye na Super Save Deza. Dakika 4 zinaongezwa kuhakikisha kufidia 45 za kipindi cha kwanza. Simba ameruhusiwa kucheza mkwaju wa penalty dakika 45, jumla ya 4. Simba amemnyosha tena Deza Courtois save air plan. Simba ni jitu kweli, ni mnyama kweli. Simba hali majani, hana mla Deza tu pekee. What a peanut! Mdaka mikwaju leo kaliwa kiboga. Penalty nzuri kweli ameicheza Simba, anawasimamisha
Hawaelewi mashabiki wa
O3 ASKU, mashabiki kutoka mpakani, mashabiki Na walinzi wa Mto Nyarugusu wanasimama 45. Kipindi cha kwanza zimewapatia mabao mawili huku wakijaribu kujibu bao moja. Nyuki wa zone ya tano wamelambwa tena hapa. Otrasku anasema kwamba wao hawalambi asali, wanamla nyuki mwenyewe.
Hakuna mtu mwenye anaweza
Otrasku hawali hasali, wanamla nyuki mwenyewe. Disconnect Masudi Peter Lubanga anaiweka katika uwanja, anapoteza mali. Stones under control, inatangulizwa kumtafuta mzaliwa Kabombo, anakwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Otrasku. Iko chini Stones anadai kwamba afya yake si nzuri. Apokea huduma ya kwanza Stones kutoka wachezaji wenzake, huku daktari tayari akiwa amezama uwanjani kwenda kutoa huduma zaidi. Katika nafasi nzuri ile anakataa Jafari, anaujaza kwa mikono yake, cheza na Donat, njia za kupita anakataa Disconnect Masudi Peter Lubanga, Masud Ganache Yoro, Nacho Yoro anatafuta njia. Disconnect Masudi Peter Lubanga, Expert Belows, mali ya kurusha kwa faida, anaikiwa mali mzaliwa. Mchezo ndivyo sivyo, ameanza chap chap bila kupoteza muda. Manyuki wa zone ya tano, Silvano anakataa bek Jambazi, anauficha nyuma ya ukuta, anafichua hair plan. Dakika 45 za kipindi cha kwanza baada ya kufidia nne zimekamilika vyema kweli, wakiondoka na ushindi kipindi cha kwanza Otrasku 2-1. 45 za kipindi cha pili zinakuja kujibu ni nani mwenye tiketi ya kuingia raundi ya 4 ya JRS Cup. Naitwa Sharap Update, niko na Selemani Mwamba. Tukutane kipindi cha pili.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
45 kwenda kuhesabiwa, kipenga cha kwanza cha mwamuzi kinasubiriwa na kimesikika. Karibu sana kutazama 45 za kipindi cha pili ukiwa na mimi Sharap Update kutoka hapa Kasako Media. Yao Kwasi Mwange, Ganache Yoro poteza mali ile, wanakaa vizuri tena Otrasku. Mwalimu Yao Kwasi, Disconnect Masudi Peter Lubanga amepokea mkono wa nyani, kadi ya njano hii itatafsirika hapa kwake Generator Samuel. Pokea kadi ya njano, imekuwa ni kadi ya njano ya pili kwenye huu mchezo. Kadi ya kwanza alikabidhiwa mchezaji Ganacho Yoro, kadi ya pili anakabidhiwa Generator Samuel. Anaucheza Disconnect Masudi Peter Lubanga, Ganacho Yoro, Yoro Ganacho anakanyaga nyoka, anahakikisha kutafuta mpira lakini imekuwa ni tabu kweli, haujakaa vile anataka. Mani imekwenda mita 6, goal kick anaanza Jafari, inakuwa pasi fupi, Simba mpira mrefu, Generator anakanyaga nyoka. Disconnect Masudi Peter Lubanga anapoteza mali, mzaliwa anamtangulia, mzaliwa katika nafasi anayo mali kwenye engo, mzaliwa weka cross utamu kuelekea ndani kule, anakataa Joseph Mbonye nje ya 18 ni Stones inakula gogo. Stones anatafuta penalty area, Stones ndani ya 18 weka free pass na gongwa tackling na Disconnect Masud Peter Lubanga. Ni kona. Kona ya tano ikiwa ni kona ya tatu kwa faida ya Otrasku.
Oli nshika nyumba yetu shina nshi. Wewe msongo bana itana nani?
Inawekwa cross utamu kuelekea ndani kule, here save. Hichi ni chakula cha kuku kwake, anawekewa Silvano Silva. Inawekwa pasi rula kumtafuta Jamba, anaidokoa kidogo kwake Joakim katika nafasi, anaitanguliza K, anawekewa mali katika nafasi ni K, weka vipas K, what a shout, kwenda juu ya milingoti mitatu, mali ya kutenga mita 6. Goal kick kwanza, Jafari mlinda mlango wa O3 ASKU, walinzi wa kwanza wa Mto Nyarugusu, anajaribu kuwaweka sawa walinzi wa kati. Mpira umekwenda mbali kweli, kuna muda unakatika kwa kuendelea kusubiri. O3 ASKU wanaongoza bao 2-1. Kazi kubwa wanayo Manyuki wa zone ya 5 kuhakikisha kwamba wanasawazisha. Jafari cheza na Bek Jambazi, anaitwa Lil Simba, poteza mali ile, anakaa vizuri. Chink weka njia za ndege kule, mzaliwa Giri Joseph Mbonye ameanza sifuri na Deza, cheza 1-2 katika njia za kupita na control. K anaiomba Jamba anaipoteza, wanakaa vizuri tena O3 ASKU. Ngebale Stones, jitu limekwenda juu. Stones anapoteza mali. Garnacho Yoro anaiomba na kuachia, twende kwao, inawekwa pasi rula. Garnacho Yoro back pass kwake mwalimu Yao Mwange karere uwanja kwa kiungo Punda, mali ni ya Nyuki sasa. Benton kile Kibwana K anaugonga gogo mpira ule. Dona what a block, anachukua mali kiroho safi bila kuwa na iana. Karere uwanja kwake Stones anaupangazi, unatulia mithili ya kwenye maji kumtafuta Expire Bilos, mshindi wa bao la kwanza Junior Bilos Rastaman ni Bilos na mali yeye na Joseph Giri anakula kibaskeli pale. Mwamuzi anasemaje? Kabumbu ni ya kuchezwa. Mzaliwa wa Maestro, namba ya Debora Fernandes Mavambo mgongoni, poteza mali ile, weka cross utamu kuelekea ndani kule, anakataa nafasi nzuri ile ya Okwasi na Generator Samuel. Generator Samuel mimina maji ndani kule, anaijaza kwa mikono yake. Silva anapoteza mali Yao Kwasi Mwange anachezwa madhambi, mwamuzi anaifunika ni foul. Karere mwa uwanja, kiungo Punda Cornelio, kalamu nyekundu, cheza na Silvano Silva anaiweka kwenye viunga vya chake kule, weka pasi njia za nyoka, anaifichua Donat Expert Bilos anahitaji kuwa na mapafu ya mbwa, weka sifuri kwake mlinda mlango here save juu juu ndani kumtafuta Yao Kwasi mwalimu under control, anaisogeza Yao Kwasi, anaitwa Lakdub, anautemea nje, ni mali ya kuchezwa kwa kurusha kwenye ubao. Anasimama Giba, afisa uhamiaji 14 mgongoni, huku kukiwepo na ufundi wowote unafanyika kuhakikisha kwamba anachukua nafasi. Garnacho Yoro anafunikwa, mwamuzi anasema ni foul, anamkwatua mguuni. Anakwenda kucheza free kick. Silva Mbegu kutoka Brazil. Ameruhusiwa Silva, weka cross utam, Simba anaibabatiza. Kiungo Punda anaitengea kwake Silva.
Silva katika nafasi anaiacha mali, inakandwa na Babatiza kule. Stones anaiweka nje, ni kabumbu ya kurusha. Mali ya kurusha kwa faida ya nyuki wa zone ya tano.
SD na
Anakataa Simba. Mwalimu Yao Kouassi anaipasha juu Garnacho Silvano tafuta njia ile na backhand kurudi nyuma, mpira juu juu katika uwanja.
So pombe hata timu yenyewe
Ngena kiungo punda Dona kiungo punda again
hakuna. Mulikuwa na ajabu. Hakuna siku lipigiwaga hapa.
anaijaza nje Dona Maria kurusha ile,
Timu.
Hapa.
Sinikwambia hao wa makombora hao.
narusha Betro Habe
Ule jamaa pombe imemharibu.
Hii mechi ya mwisho kichwa alikuwaga.
Sikalikimbia akacheza ku AD kama alikuwa afikiri ku AD ndo katafaulu.
cheza madhambi ni foul.
Nako kakarudia ni makamba.
Ule dogo naye anakuwa pombe zimemchanganya ule. Kankwa kaduru kaeka kichwa katulii. Na ndio maana
Betro Habe anapata mkwaju wa free kick hapa, nafasi nzuri kweli,
Kalo ampata Yes, alikuwa apata list. Yeye kuona kila mechi anamweka acheze vizuri anafika kimbia mwenyewe. Mimi nipate ile kesi ya kila mechi.
Baba yake anashindwa kumpambania.
Anaka babake mzazi. Na hisia kwake. Yule ambaye
anaimimina ndani Benton katika nafasi nzuri ile Simba ndani ya 18 anaondosha Donat Mzaliwa Disconnect Masudi Peter Lubanga anapoteza mara, anakaa vizuri Mzaliwa, counter attack inekwa pasi nzuri kumtafuta Generator, anaitanguliza ndani kumtafuta Mzaliwa. Expert Bilos katika nafasi anakwenda kuzika meno ya viatu.
Ile miguu, yeye mwenyewe kwanza kuna miguu tatu.
Umesimama mchezo, anausimamisha baada ya kuonekana wachezaji wawili wapo chini huku ndani ya 18 za O3 ASKU.
Wanamlia huyu jamaa huyu. Huyu.
Bado iko chini mchezaji
Hizo nilikuwa nawaambia sana.
Joseph Mbonye Giri anainuka, yuko strong kweli kuendelea kuhesabu dakika.
Wote haiko sasa tena kwa demi finance.
Kumbuka 15 za kipindi cha pili zimekatika. Safari ni kukamilisha 90. Stones pia ameinuka.
Oya mzee, kwa jinsi walikuwa wanalelewa kule kwa mauzo.
Kucheza kwa maamuzi
Huyu
alikuwa ule espoir,
kuna msimu alikuwa kwa mauzo.
alikuwa ni beki. Ule beki hapa alikuwa ni beki jamaa yuko cheza
Hapana ile msimu yenye huyu alienda kwa mauzo. Ile msimu yenye Gisporo
Mali inaanza kwa fair play.
Giba yacheza kwa mauzo. Kucheza kwa mauzo.
Disconnect Masudi anaiweka kibao kuelekea ndani kule. Lakdub tunamwona afisa uhamiaji Giba amesimama kwenda kuzimenya dakika. Madhambi yametafsirika. Mzaliwa ana control Garnacho Yoro anaiomba mali. Joakim anaicheza kwa Garnacho Yoro. Garnacho Yoro weka vipasi na kwenda juu.
Mpira pale ende vibaya.
Ubao unapanda, wote wanasimama wakiwa na uzi 14 mgongoni. Anatoka nje mchezaji Ngena anakwenda kuchukua nafasi Giba, afisa uhamiaji.
akuweke na droit inakuwa ni godoro.
Giba amesimama kwenye ubao, lakini anayeonekana kwenye skrini yake huyu ni Kudus. Kumbuka Giba yuko mbele pale kuhakikisha kwamba anakwenda kuzihesabu dakika. Ngena nje,
Ushaga kuona mechi.
anakwenda kuchukua nafasi ya Ngena. Afisa uhamiaji Giba, mtaalam kweli,
Kwambia kazi yake.
anaingia kinyonge, lakini kazi kubwa sana ambayo tunaishuhudia siku zote kutoka kwake.
Dogo huyu wasabu ndo
Kudus pia amesimama kuhakikisha kwamba anasimama vyema kweli ndani ya dakika zilizosalia kukamilisha 90 yao. Kwas Mwange anakwenda kwenye ubao.
Tuone kwanza.
Hawezi yo.
Kudus
Hapa ni ubebani. Zilipigwaga ziona tabia.
Bek Jambazi anainua mpira juu juu kumtafuta Generator. Bilos Espoir anawatoroka Bilos Espoir, weka pass kijiko kumtafuta Samuel Generator. Samuel Generator weka v pass ya kumaliza ile, anakataa. Disconnect Masudi Peter Lubanga. Ni kona ya nne kwa faida ya Otrasku, ikiwa ni kona ya sita jumla ya kona zote za mchezo. Anasimama Espoir Bilos Junior. Cross ndani kule inasukumizwa kwa kichwa, nafasi ya kumaliza Stones, anaitenga kwake Giba, anatengewa Donat, anawekewa Giba katika nafasi, Stones anaweka kwake Lakdub, nani mwenye mapafu ya mbwa, Joakim anababatiza, anakaa vizuri Lakdub, anatoroka Joakim, mali inaishi katika nafasi, Joakim anaisogeza, Joakim anakataa, Bek Jambazi anaweka mali nje ile.
Au kama ule beki wetu tulimwona.
Ule msema kitu kiwango kibandai. Ndio alipeleka kata tembea.
Hamisi.
Nani?
Alikuwa fasi tu amigo.
Amigo ana ule kwa tembea na silabu 200. Jana kwa mbovu sana.
Ndio shida kucheza mpira ukubwani hivi.
Alikianza ukubwani.
Mali ni ya kurusha, wakisubiri mpira umekwenda mbali, sekunde kadhaa zinakatika, 20 za kipindi cha pili zinakwenda na maji, huku matokeo yakiwa ni 2-1. Yes, wakiwa na kazi kubwa kuhakikisha kwamba wanasawazisha.
Samuel alipiga timu Balero chungu wadedi wote kwa kule. Alikokota timu yote kule.
Mali ya kurusha,
Sasa una
mzaliwa Kantoroke anaiweka ndani kule, anacheza madhambi, mwalimu alikuwa ameacha advantage, anayesimamia sheria 17
Kuna muda sawa waka ndo.
ndio mwenye abe
anainuka Kantoroke, anaitwa mzaliwa, mzee wa kuwatoroka.
Wala wange wanda
Simba anaifisha nyuma ya ukuta.
pigwa
Joseph Mbonye anababatiza katika nafasi, ni Generator Samuel. Samuel Generator.
ni Samuel huyo.
Generator Samuel back pass kumtafuta mzaliwa
Kulia slow action.
Joseph Mbonye, anasimama, anawekewa mzaliwa 1-2 katika nafasi ile, cross utamu kuelekea ndani kule, njia za nyoka anajaza kwa mikono yake, hair plan Deza Silva
Fuatilie sponsor.
anaiweka kwenye njia za kupita. K anapoteza mali, Donat anakaa vizuri, Generator Samuel Nyuki wanamweka chini, mwamuzi anasema kwamba ni no foul. Jamba mpira mrefu kuelekea ndani, anakataa Chink Giba, afisa uhamiaji anakupasia, anakuomba. Mwamuzi anasimamisha mchezo baada ya kuonekana kwamba bado yuko chini Samuel Generator. Ya kurusha Benton, mali ikiwa nje, mwamuzi tayari ameifunika, inarushwa kwa faida ya Otrasku. Lakdub
Dakika ngapi hapo?
katikati mwa uwanja, inawekwa njia za Generator Samuel, mapafu ya mbwa nayo Samuel Generator analishwa ugali ule, mali imekwenda nje, ni kona kwa faida ya Otrasku, ikiwa ni kona ya tano sasa, ikiwa pia ni kona ya tisa. Moja kati ya mchezo ambao kona zimepatikana nyingi sana kwenye ligi ya JRS Cup, basi huu unaweza kuwa mchezo wa kwanza. Anaweka cross utamu kuelekea ndani kule, anakataa Kudus, ukuta ameuweka Stones. Jamba, mali ya kurusha kwa faida ya Otrasku.
Jamba yeye na Stones. Jamba anatonesha ugali, acha pasi kwake Giba, kiungo Punda Cornelio. Mwamuzi anasema ni no foul, inajazwa ndani kule, kipimo sahihi, imekwenda nje ile. 38 kipindi cha pili zimekatika, ikiwa ni dakika 83 kwa jumla. Disconnect Masudi Peter Lubanga anaiweka katika uwanja. Disconnect fanya back pass kurudi nyuma, anauondosha katika eneo la hatari, jaribu kutuliza lakini imekula gogo, inawekwa katika nafasi nzuri ile. Jamba
Baba Mr. Mapenalty.
anaweka mali nje, ni kabumbu ya kurusha.
Sieli geta wapi?
Disconnect Masudi Peter Lubanga, back pass kwake Deza Joseph Mbonye, mpira mrefu katika nafasi nzuri ile, anakataa Chink Expar Bilos Maestro Bilos Expar anamkataa mtu, Bilos anamzungusha mtu, anaiona njia. Bilos katika nafasi anamtoroka, weka cross utamu kuelekea ndani kule. Oh wow, mali imekwenda nje,
Mimi siko naangalia wale wana.
mali iko juu, anakataa Chink, anaijaza nje, ni mali ya kurusha,
Usiende mbali, wewe usiende mbali. Wewe sogea pale, pale mbele.
anakataa
Piga chenga huyo.
mzaliwa Patazamani anakaa vizuri tena, Manyuki wa zone ya 5, mpira mrefu ndani kule kumtafuta Ganacho Yoro. Simba tayari hali majani, mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kuweka mita 6. Ganacho Yoro anachechemea, anahitaji huduma zaidi.
Tamu mwa dakika.
Ganacho Yoro baada ya kukutana na Simba ambaye hali majani, mla nyama tu pekee, anakataliwa na Disconnect. Mavambo anaiweka ndani kule, anakataa Simba asiyekula majani. Generator Samueli back pass, Lucky Dube anaijaza ndani kumtafuta mzaliwa, back header Disconnect Masudi, mzaliwa katika nafasi ile, Giba Mtalam, mzaliwa tena kwenye safari ile, mzaliwa anawaacha na wakata, inafunikwa ile, mwamuzi anasemaje? No foul. Hiyo ndio tafsiri ya mwamuzi, no foul. Madaktari wanahitajika zaidi kwenda kutoa huduma, aliwakata tu, ni kama sungura porini, lakini hatima yake hakuna madhambi yaliyotafsirika. Daktari wa timu anahitajika kwenda kutoa huduma zaidi. Mpira mrefu anajaribu kuinua, unafika kwake Ganacho Yoro. Jamba anakwenda nje, ni mali ya kurusha,
Mechi ya feva kule kulikuwa wakiada dakika 20 walicheza.
inawekwa pasi nzuri, imefika. Wow, what a pass! Anakataa. Dakika 7 zimeonekana kwenye ubao kwenda kufidia 45 za kipindi cha pili. Nafasi nzuri anaicheza Joseph Mbonye.
Poteza mali ile, anakaa vizuri tena Otrasku. Giba Mtalam cheza na Samuel Generator. Generator Samuel weka back pass kwake Expert Bilos. Giba ameanza sifuri. Stones Giba anaisogeza kumtafuta Expert Bilos, anaiweka chini chini kumtafuta Chuta. What a tackling! Disconnect, ame disconnect pale. Stones anajaribu kuwatoroka. Offside kwa tafsiri ya mwamuzi. Yupo katika eneo la kuotea tayari Espoir Bilos. Dakika 7 ziliongezwa kipindi hichi cha pili kufidia, bado sekunde kadhaa tu zimekatika. Kunayo nafasi ya kusawazisha aidha kuongeza. Juu juu katika uwanja anakataa Lakdub.
Yaani usio unajiendekeza kujisikia vibaya mwenyewe, tunajua kama hiyo vibaya yako inatokana na nini.
Silva anaicheza kwenye njia,
Nisha kupigia kukupigia viti.
anakataliwa. Joaquim Seldo, Joaquim anatoroka. Joaquim Seldo acha vipasi na mabatiza.
Hapo hata kupigia simu baadaye
Joaquim Seldo, Simba hali majani. Silva anaijaza ndani katika nafasi, anakataa Donald Lakdub,
Huyo nani?
iko kumpira.
mali ya juu Jamba Silva anayo mali.
Huyo jamani.
Silva anazunguka Chuta anaimarisha ulinzi kweli, ni nafasi ya kuzuia kuhakikisha kwamba wanamaliza hivi. Mtu anawekwa kati, wanawapelekea moto dakika za jioni. Disconnect Masud Peter Lubanga, Simba anakataa. Giba Mtalam anaweka kwenye njia, Samueli Generator anatafutwa, viunga vya Chak ni pamoto. Generator Samuel, Generator Samuel, Samueli Generator, Samuel Generator anamkataa vizuri kweli. Espoir Bilos weka kamba kuelekea ndani kule, imejaa kwenye mikono ya super save.
Hata kama tumjui, hata kama babake alikufa, ingekuwa bwana nenge.
Maliko juu nyuma ya ukuta, Joakim akiwa na nafasi. Simba nikataa kwa acrobatic, what acrobatic awesome. Mali inarushwa kwa faida ya Wanyuki wa zone ya 5 wakiwa na kazi kubwa kuhakikisha kwamba wanasawazisha. Kumbuka ni 7 zimeongezwa, 2 zimekatika.
Umesharusha wa kwanza nani?
Silva
Toa mali
Chuta anaiweka nje, ni mali ya kurusha.
nje ni ya kurusha kuelekea upande wa
Weka pena kule tone mapena wa.
Yuko chini mchezaji Silva anapokea huduma ya awali kutoka kwa wachezaji wenzake. Anawekewa mali Disconnect Masudi anausafirisha mzigo ndani kule katika nafasi nzuri, anakataa Bek Chuta. Silva anatafuta namna, anampasia eneo ambalo ni tupu. Simba anajichukulia mali tu pasina iana.
Ule brother wote
Tafsiri maamuzi ni offside.
anakuwa vurugu ule langu. Anaga Modeste
Kila wao ateyo minute.
Dakika 6 zimekatika kwa dakika 7.
Mode anajitia kichwani. Kuna siku watu kwa Kila wao ale.
5.
Unashika dakika kama tena.
Asku anaongoza
Mbili.
Okay.
Simba
Modesto anaweka firimbi chini. Anakuwa anaweka firimbi. Leo walimzidia. Leo walimzidia, walimfuata na watu wote kule.
Balibaba mingi.
Ile miti ilikuwa inakuwa
mara inawekwa juu juu, Giba anautuliza. Stones aliweka katika nafasi kumtafuta Expert Bilos. Deza anamwacha chini Expert Bilos, anamkataa mtu na kuweka mali katika uwanja.
Kila kiatu zoezi akina maana.
Amekanyaga nyoka dakika za jioni. K kelele zote ni za Otrasku. Dakika 5 zimekatika ndani ya zile 7 za kuongeza.
Wameanza kushangilia ushindi, wameanza kufurahia ushindi. Mali inachezwa katika eneo, kabumbu inarushwa. Abetro Habe katika nafasi, under control. Jamba, mpira mrefu kwenye njia, anakataa Donat Giba, mtalam Chuta. Dakika 90 zimekamilika vizuri kweli, wameibuka na ushindi mnono O3 ASKU, watu wa mpakani, watu wanaolinda mto Nyarugusu wamemlamba nyuki na sio kulamba asali. 90 zimekamilika. Ulikuwa na mimi Ishara Update kuhakikisha kwamba unanipata vyema. Hii ni Kasako Media nikiwa na Selemani Mwamba, hatuwezi kukoboa. Tukutane ndani ya michezo ijayo.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.